Karibuni na ujambo ndugu msikilizaji, pia mtazamaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Leo ni Alhamisi ya tarehe Novemba 28 mwaka huu wa 2024. Nini tunakuandalia leo? Wafungwa wanaokufa ndani ya gereza kuu ya Kangbayi ni hatari. Ninayekukaribisha ni mimi Mseke Dide na kuomba uandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati. Naam. Tangu mwanzo wa mwaka huu wa 2024 kufikia mwezi huu wa Novemba, wafungwa 120 wameisha fariki dunia katika mazingira ya kutatanisha ndani ya gereza kuu ya Beni inayojulikana kama vile Kangbayi. Kwa mujibu wa Bwana Jean Tobi Okala anayehusika na habari za umma kwenye MONUSCO maeneo ya kaskazini kuu na ambaye duru zake ndiyo zimedokezwa habari hizi, imesemeka kwamba hali wanamoishi wafungwa wanaopatikana ndani ya gereza kuu la Beni Kangbayi ni mbaya zaidi, pia haiheshimu kanuni za kimataifa ambazo kutokana na changamoto za wafungwa kote duniani kwa kawaida ni 2% pekee ndiyo idadi ya wafungwa wanaoweza kufa kupitia mazingira tofauti. Lakini gereza kuu ya Kangbayi leo inapita kiasi. Idadi ya wale wanaokufa ndani ya gereza hilo ni asilimia 7.4. Tunapoangalia takwimu inayotolewa kwetu, imefichuliwa kuwa mwezi Januari mwaka wa 2024 wafungwa 9 waliweza kupoteza maisha. Mwezi Februari ni wafungwa 11, mwezi Machi ni wafungwa 8 walioaga dunia, mwezi Juni ni wafungwa 15, mwezi Septemba wafungwa 14 waliopoteza uhai na kadhalika. Nini basi inaweza kufanyika ili kupunguza vifo kwanza vya kuzidi kiasi hicho gerezani? Nini kifanywe na nani wapate suluhisho? Ni kutokana na hali hiyo ndiyo iliyopelekea kufanyike kwa mkutano wa kuchambua hali yenyewe siku ya Jumatano ya tarehe Novemba 27. Mkutano huo uliofunguliwa kwa ajili ya mjadala kwenye ngome kuu ya MONUSCO jijini Beni, mkutano ulioitishwa na vitengo vya MONUSCO vinavyohusika na msaada kwa utawala wa magereza na pia kusaidia masuala ya sheria na haki, ili waweze kujadiliana kuhusu nini kifanyike kwa ajili ya kutafuta chanzo cha matukio yote hayo, pia kuona nini kifanyike kwa ajili ya kuokoa maisha ya wafungwa wa gereza kuu la Beni linalojulikana kama vile Kangbayi. Walioshiriki na kuhudhuria kikao ni watu 33. Na kwenye mazungumzo yao, kwanza kabisa ilikutwa wengi wa wafungwa hao wanaokufa kwenye gereza hili hupatwa na magonjwa mbalimbali, hususan kifua kikuu, upungufu wa damu mwilini, malaria, mapafu, upungufu wa maji mwilini na kadhalika. Pamoja na hayo, sababu kubwa ilionekana pia kuwa ya idadi ya wafungwa ni kubwa zaidi kuzidi kiasi, hali inayopelekea huduma za afya zisitoshe kwa wagonjwa. Nao msongamano wa watu ukawa changamoto za msingi. Gereza kuu ya Kangbayi ilijengwa kwa ajili ya kupokea watu 250, lakini leo ndani muna zaidi ya watu 100,500 wanaofungwa humo.
Kumrazi, gereza kuu ya Kangbayi ina wafungwa zaidi ya 1500, wala sio 100,500. Wafungwa wanaopatikana ndani ya gereza kuu ya Kangbayi jijini Beni ni zaidi ya 1500.
Ikiwa haitoshi, wafungwa wanachangana hovyo hovyo ndani, tena bila ya kuwatenganisha kila wamoja sawa na kesi zao. Wanaotuhumiwa na wanaohukumiwa wote wanawekwa pamoja. Na kufuatana na hayo, ilihitajika wanaoendesha mashtaka wawe wanaotembelea kila mara gereza hili na kuchunguza kesi baada ya nyingine, ili kuona ikiwa inaweza hitajika baadhi ya wafungwa kuwa wanaoachwa huru kwa muda kwa ajili ya kuacha hewa kwa wafungwa wengine wanaosalia ndani.
Imetolewa mwito kwa waendesha mashtaka pia waweze kuzidisha matembezi yao eneo hilo ili wakusanye ripoti mbalimbali wanazoweza kumpelekea waziri husika na sheria kwa ajili ya maamuzi yanayoendana na taratibu za kupunguza idadi ya wafungwa kama ilivyo sera ya serikali kwa sasa. Kadhalika, ilitakiwa watu wapewe mafunzo mbalimbali kwa ajili ya huduma ya magereza. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, yale ya misaada pamoja na wahuduma wa afya wapate mafunzo ya kina kwa ajili ya kuwahudumia au kujua jinsi ya kuishi na wafungwa. Hali zote hizo ni miongoni mwa zile zilizoonekana kama vile tija kwa ajili ya kupunguza vifo vya wafungwa ndani ya gereza kuu ya Kangbayi jijini Beni. Hatimaye ilifikiriwa kujengwe chembechembe zingine au sehemu zingine za wafungwa kusudi wawe wenye kupunga au kupata hewa. Hayo ni baadhi ya mambo muhimu yaliyogunduliwa na kupendekezwa kwenye kikao ili kuona jinsi gani vifo vya wafungwa vinaweza kupunguka ndani ya gereza kuu la Kangbayi jijini Beni. Mwisho wa habari zetu kwa muda huu. Mimi ni Msekidide na hii ni TV yako online Kuna Nini News. Nimewashukuru nyote mliotusikiliza. Basi nasema asante kwa muda wako ulioandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini naomba usiondoke kabla ya kusubscribe, yaani kujiabone kwa wewe ambaye ulikuwa bado hujafanya hivyo. Usikose vile kulike, kucomment na kushare au kupartager kwa wengine. Hadi pale tutakapokutana tena hewani, nasema karibu tena kwa ukurasa wetu mpya.